Sasa mzee, karibishe mgeni wako, muonyeshe ndani humo na nini, tumia tochi
Mnatumia mti gani zaidi kwa wenzetu Lindi?
kama tuna miembe mikubwa iliyochoka ile tunaweza kutumia kwa hiyo, au vinginevyo kuna miti inaitwa mihungo inakuwa mikubwa inachoka. Au ni ukono. Sasa zaidi ya hapo kuna chombo hiki hapa. Chombo hiki kikichota maji na hiki jina lake ni upo.
Kwa mtama. Baadaye unapikwa chakula kama wali.
Na mawe haya kuna mtaalamu wa kutengeneza haya.
Haya mawe kuna wataalamu ambao wanatengeneza.
Safari nyingine tutakapokuja Lindi, mimi nitakupeleka nyumbani moja kwa moja kuonyesha ukarimu ulivyo watu wa Lindi. Na shughuli hii ya mchele.
Huu ni mchele sasa.
Atajieleza mwenyewe.
Mheshimiwa, huu ni mpunga, tunatwanga.
Ndio.
Tukishamaliza kutwanga unatokea mchele, kwamba mchele ndio
Maelezo kwa sauti.
Hii hapa ni wali, ni wali wa mtama. Jamani, mnajua kueleza, njoni tafadhali. Mama njoo.
Hapo hapo alipokaa.
Umwambie kaa hivyo. Sogea, sogea tu mheshimiwa.
Ni ubwabwa. Mboga yake mbaazi, kunde, kuku. Kama kuku naye anakuwa kiungo cha ufuta. Aidha kuna makweme, ndio tunapata mchanganyiko wetu, tunakuwa kiungo vizuri na vitu asilia. Asante, karibu sana kwetu Lindi, karibu Kilwa.
Na ndio jiko lake.
Na kule kuna ming'oko, tunapika ming'oko.
Hivi vyakula vya kina Mudhihiri.
Ah.
Maokula majogo hivi havijui vizuri.
Ni aina kama mizizi ile, lakini kama viazi.
Mizizi. Kama viazi. Hivi Mudhihiri asipokula apate usingizi. Na mimi pia.
We. Lakini kama vina ladha.
Hata Mheshimiwa Dhambi na yeye. Lakini wanataka kula baga, wanataka kula nini hivi hapa vya kina Majaliwa hivi.
Hata mheshimiwa anaweza.
Ah.
Twanga, twanga, twanga. Twanga, twanga, twanga.
Kwa vijana wa leo lakini wote tumetwanga.
Saidie mkeo.